Sawa, lakini bro, umenipain sana. I don't know what to do mpaka sasa hivi. Nachofikiria ni vitu vingine tofauti kabisa na huyu mwanamke. Zaidi hapa nachokifikiria sijui, labda unishauri nifanye kitu gani. Niko na pain kali sana bro.
Fanya.
Niko na pain kali sana DJ. Siamini kama umenifanyia kitu kama hiki. But sawa, kama ni maamuzi yako it's okay. Lakini mimi sidhani kama kuna ndoa tena. Sidhani kama kuna ndoa tena bro, I'm telling the truth. Sidhani kama kuna ndoa tena.
Hi guys, hold on kidogo. So if you're interested in learning Forex, whether online ama physical, our charges are 30,000 shillings na tuko located pale hivyo Spar Mall Kimbo. It is along the Great Thika Super Highway, third floor, room 2 T01. So if you're interested, you can call or WhatsApp this number. Aya, yes, watu wangu, bado tuko upande wa TZ. Tuko na mke wa kwangu. Salimiana.
Huku mnasalimiana aje?
Mtu mzee ni shikamoo, lakini kama sisi unatuuliza za sasa hivi
Sasa niwasalimia aje? Aya, za sasa hivi
mbovu.
bado unasema vipi vipi?
Vipi vipi? So karibia karibia hapa. Alafu sasa watu tuko na mke wa kwake. Haya sawa, karibia karibia, usiogope. Nisaidie simu, nisaidie simu. Nakwambia mbona nimeitisha simu. Bro, uko na simu yako hapo eh?
Yeah, simu.
Nisaidie, nisaidie. Asante, asante, asante. Yes. Unaitwa nani bro?
Naitwa Champion.
Champion eh?
Yeah.
Yes, unaitwa nani mami?
Adija.
Khadija. Khadija, karibia hivi, usikae mbali sana Khadija.
Sogea mama, sogea.
Mimi Khadija mwenye najua ni Khadija moja tu. Mamake Zuchu. Sinaitwa Khadija ama
Bibi yake.
mamake?
Mama yake.
Khadija Kopa. Kwa mimi ninavyojua ni bibi yake.
Eh, mama yake.
Ah, okay.
Ni mamake mzazi bro.
Ni mama yake.
Unaona bro, mimi ni Mkenya lakini nikaa najua hizi vitu.
Sawa. Khadija Kopa, yeah. Ndio.
Mama yake mzazi.
Okay, sawa.
Aya, so bro unafanyanga nini?
Bro, mimi I'm an artist.
Okay.
Naimba, mwanamuziki wa Bongo Flava, yeah.
Oh, so hapa Tanzania kuna wanamuziki wengi sana, sio?
Yeah.
Wenye yani ni upcoming na pia footballers nimeona pia ni wengi sana.
Of course.
Okay. So wewe unafanya nyimbo type gani?
Mimi nafanya Afro pop, Bongo Flava, R&B, yani I'm an artist, yani so I can sing nyimbo aina yoyote ya anything.
Anything. YouTube channel yako unajitaje?
The Super Champion, D The Super Champion, DASURPCHAMPION.
The Super Champion. So utatupea link yako tuweze kuwekea kwa description, ndio ndugu zangu wa Kenya wa subscribe, sio? Lakini si unajua lazima wa subscribe kitu wanajua ni nini wanaenda kuona, so unaweza waguzishia kidogo tu.
Ah, okay, ni nyimbo inaitwa Barua.
Okay.
This song nimemwimbia mwanamke ambaye kama that school, najua kuna manzi ambaye ulikuwa unampenda hata wewe kipindi uko school. Kuliko yule kule.
Yule sasa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ile mitindo ya kuandika barua ile.
Okay.
So na mimi nimefanya kwa mtindo huo, nimemwandikia barua mwanamke anampenda kwa kitajiri, mimi uswazi sana ya iko hivyo.
Aya, tuende kazi.
Aitwa sina kitu, sanduku la posta mapenzi, anwani Mbagala rangi tatu, tarehe sijiwezi, yahusu kukuomba nafasi ya penzi, husika na kichwa cha habari, natumai kiafya upo freshi, pole na kazi jua kali, sikiliza mimi mshikaji choka mbaya, baba mateso mama shida, sivuti na sura mbaya, sina kasheshe na maanisha. Yeah.
Ah, nice one, nice one, nice one. So watu wangu manze kutoka Kenya ama wenye wanani watch kutoka Tanzania, make sure you subscribe manze, tuende tumshow support eh.
Yeah, the super champion, ya champion barua inakuja pale na
Saizi una subscribers wangapi bro?
so wengi sana kutokana, si unajua mambo fulani, pesa, sina management, kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vina cost, vinahitaji some money. Yeah.
Wangapi saizi? Tunataka kuambia tufike wangapi?
Sasa hivi sio wamefika 50, wadogo sana 50, lakini ni wakubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watu wangu tumpatie 10,000 subscribers. Kama uko hapo watu milioni 1. Utakosaje 10,000? Eh? If you are there manze, fika pale bonyeza subscribe, eh? Subscribe watu wangu, let us show support, eh? Yes. Tukiendelea kwa the nini of the day sasa. Now bro, mimi nafanya kitu inaitwa loyalty test, eh?
Yeah.
Najua mshakubali, tumuelezea kidogo ile kitu yenye tunafanya ni tuna exchange simu, alafu tunaangalia kama ni mwaminifu kwake na pia yeye tunaangalia kama ni mwaminifu kwake. Na simu zao nishazichukua ziko hapa. Watu wangu, kumbuka tuko upande wa Kitunda, tuko upande wa Kitunda. Kitunda iko katika mkoa wa Dar es Salaam hapa Tanzania. Yes, kwa Mama Samia Suluhu. Yes, aya. Bro, simu yako ni gani?
Simu yangu ni
Hii hapa, eh. Tuanzie na mbona unakaa unashtuka shtuka?
Hapana.
Eh?
Lakini mimi namwamini sana mke wangu mtarajiwa, mchumba ni
Eh? Eh? Mbona unasema mke mtarajiwa bro?
mke mtarajiwa Kitanzania tunaita ni tayari unakuwa una mchumba, umeshatoa posa,
Uh-huh. Uh-huh. Ushamtolea posa.
umeshamtolea posa.
Okay,
Kwa hiyo kuna makubaliano tayari ameshafanyika kati ya wazazi wake na wazazi wangu. Kwa hiyo hapo bro, kinachofuata mimi ni mke sasa, na mimi niwe na mke wangu nakaa naye kwangu. Yeah.
Kwani ukishamtolea posa si hiyo imetosha umuoe, ama ukishamtolea posa nini ingine inafanyika? Ndoa.
Ukishamtolea posa maana yake inafuata hapo ni ndoa. As you can say she
So ni ndoa tu hamjafanya.
Eh, bado.
Ndoa yenyewe mnafanya lini?
Mwezi unaokuja.
Mwezi ujao.
One month bro.
Unaona bro, mbona utuitii chakula utuitii, eh?
Yeah, one month. Si, kama hivi tumekutana, that's why ni mwaliko kabisa moja kwa moja from Kenya in Tanzania.
Eh, eh, eh,
Unawaita pale kina Bahati, kina Jagwa, kina nani jamaa fulani nampenda sana anaitwa Otile.
eh, eh, Oh, Otile Brown.
Otile Brown.
Eh.
Napenda sana yule jamaa.
Ah, nice nice.
Yeah.
Mkipita ile loyalty test pia sisi tunaweza kuja hii. Tutakuja bro. Haya. Tuko kwa simu yako bro, tuanzie upande wa messages.
Yeah.
Haya, kuna mtu umesave kama, oh, hii ni redio, ngoja. Tuende kwa messages. Tuende kwa inbox. Mimi nasema message capacity hiyo ni kuna okay. Tuangalie simu 1 ama simu 2?
Iko line moja tu.
Eh?
Iko line moja hapo.
Mbona inaniambia simu 2? Yes, oh, hiyo ni SMS setting.
Ni SMS
Hizi messages zenye zinaonyeshana ziko kwa inbox.
inbox hapo katikati.
Unazifungulia wapi? Oh, haya.
Yeah.
Haya, naona kuna mtu hapa hajaniona, mwambie nini ndio naenda nyumbani.
Yeah.
Mbunge ni nani? Nani umesema kama mbunge?
Mbunge my brother, nickname yake anaitwa Mbunge.
Oh, ni boy.
Yeah, ni boy. Yeah.
Acha niangalie. Oh, kwani ni brother yako tu mnaongea naye? Hakuna mtu mwingine?
Ni brother yangu tu tunaongea hapo.
Naona drafts, uko na text mingi sana kwa drafts.
Asa draft hizo ni mashairi yangu waga nikikaa nimetulia na kuwa naandika andika na save vitu. After nikifika home niko nimetulia labda night nachukua na kuwa na copy naongeza vingine napunguza hivi.
Oh, kuandika nyimbo ama?
Yeah, song. Mashairi.
Oh, kitu kikujia unaiandika kwa drafts.
Naweza nikapita hata hapo. Umeona kama hapa kwa mfano naongea hivi, naweza nikapata kitu nimepita na kiandika. Nikifika nyumbani na create zaidi.
Oh, nimeelewa.
Kwa hiyo nimevisave kwenye draft.
Oh, juu hapa nimeona Mola nipe wa P, nikaona mara ya sugu. Eh? Eh? Upo kwenye ubongo, toka kwenye baby. Sasa ndi sikuwa naelewa ni nini hapo, lakini
Ndio maana nakwambia ni mashairi, so huwezi kuelewa.
Ah, nashika.
Yes.
Ndoa tunayo hatuna.
Ipo.
Haya, tuangalie kwa simu yake. Nataka send messages, inasema 0 outbox, 0 draft, 0 inbox, kunazo 28. Kuna huyu plus mdogo wangu. Huyu ni mdogo wako. Acha nisisome za mdogo wako. Kuna mtu umesave kama MUD na ukiweka star hapo juu, hapo juu, huyo ni nani?
Hebu niangalie huko.
Huyu mwenye umesave kama Mad ama ni Mood?
Rafiki yangu
Mwana kike ama kiume?
wa kiume.
Aha, kwenye upo naye nini? Haya, msalimie hapo, hakuna kitu wewe. Shem mambo. Mbona upokei sasa simu? Ah, mi najua unanikataa. Nani ulikuwa unaambia wewe? Hebu soma hii.
Ja, mimi najua unanikataa.
Hiyo unamwambia nini? We jau, mimi najua unanikataa. Hiyo ni kusema nini?
Yeye ndo kanitumia mimi message.
Oh, ni inbox eh. Oh, yeye ndo akakutumia.
Yeah.
Ulikuwa unamkataa. Eh?
Ndio.
Si umwambie una mume. Eh?
Si ndio kaandika hivyo jamani, nimemwambia ndio maana ananiambia hivyo.
Lakini mna chat sana na huyo MUD. Za asubuhi unakuja au nifue mwenyewe tu hapa.
Huyo nani kwanza anasema kwamba
Kwani unaenda hadi kumfulia? Kwa nini anakuambia unakuja au nifue mwenyewe? Kwani unaenda kwake kumfulia manguo?
Namsaidia tu.
Mwanaume mwenye si bwanako.
Mm. Sio bwanangu.
Na unaenda okay, unaendaje kwa mwanaume okay, unaendaje kwa mwanaume mwingine kumfulia manguo?
Kwa sababu tuna mazoea tu.
Eh?
Tuna mazoea sana. Kwa hiyo
Ama ni kitu bro who happen huku? Yaani dem anaweza enda kwa mwanaume mwingine tu amfulie manguo.
kwanza hapo sijaelewa walivyosema wamfulie nguo, yani something wrong, bado sijaelewa.
Haya Hussein, umeamkaje? Aha, ule MUD bado, yani wewe ila tuishi humo. Aha, piga aha. We mi haunipendi ndo maana unanitafutia sababu najua. Hivyo ndivyo MUD anakwambia, we mi najua unipendi. Kwani mlikuwa na uhusiano na huyo MUD?
hapana.
Eh?
Hapana.
Haya, kuna namba iko hapa +255 eh. Haya, hi baby, mambo uko poa? Nimekumisi sana jamani, penzi ulilonipa jana ni tamu sana, naomba uje tena basi pale kwa jana na kusubiri, nimeshalipa guest house.
Eh? Sijaelewa hapo. Hebu something.
Soma bro, soma. Huyo ni nani? Hmm?
Ni mtu wangu.
Ukisema mtu wako unamaanisha nini? Na si huyu ndio mtu wako ama?
Hapana, huyu ni mtu wangu malengo.
Hebu soma bro, inasemaje hiyo?
Sijakuelewa, unasema kwamba ni mtu wako kivipi? Ni message haina jina ila inaishia na 37. Adija, naomba niambie kitu hapa, nashindwa kuelewa. Kwamba huyu bwana anasema hi baby, mambo, uko poa? Nimekumisi sana jamani. Penzi ulionipa jana sijui ni tamu, sijui naomba si uje tena pale kwa jana. Nakusubiri. Nimeshalipia guest house. Ni nani huyo?
Huyu ni ex wangu.
Ah ah. Ex wako? Kwa hiyo maana yake ex wako bado unaongea naye, si ndio?
Sio kwamba naongea naye. Nilikuwa nishafuta namba, nishafuta namba ndio.
Umefuta namba kati namba hii hapa naiona kwamba hii hapa unaambiwa na ndefu unaambiwa umefuta namba kivipi?
Sasa ni block.
Eh?
Lazima message ije.
Umesema kwamba lazima message? Okay, ngoja ngoja. So umesema kitambo kwamba kitambo sana umewasiliana naye, si ndio?
Ndio.
Sasa ngoja niangalie message imetumwa saa ngapi. Sitakuelewa Hadija.
Sawa, angalia.
Yaani kama ni tabia zako ambazo nilikuwa nazisikia toka mwanzo ndio ziko hivi. Asemi na tunashindwana tunachana kabisa.
Angalia.
Hii message ni ya jana.
Ah, ngoja ndo hapo mimi naelekea hapo bro.
Okay.
Naenda huko. Ngoja. Si anasema kwamba ya kitambo hii message ninavyoiona imeingia saa 11 na dakika 21 PM. Tarehe inasema tarehe 11 ni lini?
11 ni jana majuzi?
Juzi.
Jana.
Juzi. Ah, unavyoniambia kwamba ni ex wako kitambo kwamba wewe ulikuwa una hizi message kwamba sio nini na nini vipi?
Labda tulikuwa tumekosea namba.
Bro, si bro, angalia.
Naona.
Unaona hii message? Alafu ananiambia eti ya kitambo. Kweli huyu mtu kama unamuelewa? Naomba niambie hii message ni ya nani?
Jamani, itakuwa
Na mbona alikuwa analipa guest house? Na mbona alikuwa anakuambia?
Na mpaka anasema mtu kalipa guest, na maana wewe uone hapa kama anasema kalipa guest.
kakosea namba labda. Sio yangu.
Bro, unamuelewa wewe? Eh, mimi simuelewi. Kakosea namba, mara oh ex wangu wa zamani. Sasa mimi naelewa vipi? Naomba niambie unani? Niambie unani?
Jamani,
Nisikize nikwambie, usiniambie jamaa, naomba niambie unani?
kama nilivyokuambia
Kwamba
alikuwa ex wangu.
ex wako.
Na mbona bado mnapatana na ex wako?
Hapana, jamani, nishasema hapana.
Wewe unageuza maneno, mara ex wangu, mara simjui, mara vile.
Ni ex wangu.
Nashindwa kukuelewa nini unataka.
Hiyo namba nimeshaikariri. Kwa hiyo nimejua.
Kwa hiyo maana yake mambo yote ambayo nimefanya kwangu sio kitu bana.
Sio kwamba nimemaanisha hivyo.
Sasa kama tumeweza kudate almost 3 years, mwezi ujao next month harusi, unafanya vitu kama hivi.
Kwa hiyo maana yake basi nimetoa posa na oa pia bado unaendelea na tabia zako zile zile.
Nimekwambia alikuwa ex wangu.
So kama bado unalala na yeye hadi saa hizi?
Hapana, hapana.
Na si messages zinaonyeshana akisema sijui utamu sijui nini.
Poa. Naomba uniambie vizuri. Tutagombana sasa hivi.
Jamani, ndio nilivyosema, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kurudia.
Bro, nikwambie kitu. Huyu manzi nimemtoa mbali sana. Yaani mapenzi tu kwanza, in short leo kaniharibia mood, yani nimeumia sana of course from my heart bro. Inani pain sana. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa natarajia nifunge naye ndoa. Next month mimi nafanya naye marriage kubwa. Nimeshatoa gharama nyingi bro. Naacha kufanya kazi zangu kibao kwa sababu yake, lakini mtu anafanya vitu kama hivi. Hata ingekuwa ni wewe manzi yako bro, ungemuelewa vipi? Imenipeni sana. Kama ni kweli umefanya hivi. Kama ni kweli umefanya hivi. Mimi siwezi kukubali ulichokifanya. Hapa cha kufanya mimi na wewe hapa. Tunatoka mguu mmoja tunaenda mpaka kwa wazazi wako. Kama huwezi kuongea na kutia neno lolote ile ambalo hutaki kuongea. Naomba nikwambie hivyo na ujue. Alafu unaonekana unadharau sana. Yaani naongea na wewe lakini hauna hata time. Yaani you just umepoa, yani hauna habari kabisa.
So, ulikuwa unataka tugombane? Au unataka nisemeje?
Okay.
Bado unalala na wanaume wengine?
Hapana, hiyo nimeshakwambia hapana.
Lakini si tumeona akisema sijui ulimpa sijui utamu sijui nini.
Hiyo namba nimeikariri tu. Ndio maana nimejua kama ni ex wangu, labda akosea namba.
Mbona uko na uongo hivyo? Na si tunaona message iliingia juzi na mlikuwa naye. Sasa alikuwa anakuambia tena amelipa guest house nyingine.
Listen bro. Mi sawa, si ameamua kufanya hivyo. Ni sawa. Lakini hapa nasikia pain kali sana. Inani pain afu inaniuma sana, yani zaidi ya vile anavyofikiria. Imagine bro. Hebu basi fanya wewe kuwa mimi, vuta, yani vaa viatu vyangu. Mbona kwangu hujakuta text mbaya aina yote?
Hauna la kusema.
Naomba tu samahani. Samahani.
Mbona una cheat mpaka saa hizi?
Hapana, ndio naomba samahani.
Si useme ukweli. Sasa mbona unaendelea kumdanganya na tumeona chat ni za juzi, sijui jana ama juzi. Eh? Mlikuwa na huyo mwanaume.
Hapana.
Na si chat ziko hapa, si simu ni yako.
Okay.
Hata kama ya kwangu ila sipo naye kwa sasa.
Uko naye kwa sasa, mara alikuwa so simjui, siko naye kwa sasa. Unataka nifanye nini?
Wewe nimekuambia alikuwa ex wangu, kwa hiyo nataka mimi nisemeje tena?
Alafu unapokuwa unaongea na mimi ongea kiheshima wewe. Ongea kiheshima wewe, na kuheshimu, sipigi mwanamke, lakini ongea kiheshima na mimi. Ongea kiheshima sana na mimi, sio unaongea na wewe afu unaongea ile yani kama unaongea tu na mtu from yani basi basi tu. Tuheshimiane na kuheshimu Hadija. Na kuheshimu sana. Nafanya vitu vingi sana kwa ajili yako lakini hakuna chochote ambacho hata kinakuingia. Hauna hata huruma kabisa na mimi mwanamke. Una cheat hadharani. Marriage 1 month inakuja hapo, nishafanya kila kitu, lakini unachukulia poa tu hata unavyonijibu maswali yako.
Samahani.
Samani haisaidii chochote. Samani ya nini? Ina maana kwamba umezoea. Hivi ni vitu vyako, yani from yani anashindwa hata kuelewa sio hata nifanye nini. Kweli Hadija unanifanyia mimi hivi? It's true. Nafanya kila kitu kwa ajili yako lakini bado nothing. Hakuna kitu. Kweli. Hebu nionee huruma basi na mimi.
Usiongee maneno mengi wakati huna uhakika.
Sina uhakika. Wakati uhakika ninao na simu nao mkononi nasema sina uhakika.
Mtu anaweza hata kukosea namba.
Akosea namba. Anaweza taka akosea namba. Mbona hajakosea kwingine?
Haya, akakosea namba hadi jina pia amekosea. Sawa, lakini bro, umenipain sana. I don't know what to do mpaka sasa hivi. Nachofikiria ni vitu vingine tofauti kabisa na huyu mwanamke. Zaidi hapa nachokifikiria sijui, labda unishauri nifanye kitu gani. Niko na pain kali sana bro. Niko na pain kali sana DJ. Siamini kama umenifanyia kitu kama hiki. But sawa, kama ni maamuzi yako it's okay. Lakini mimi sidhani kama kuna ndoa tena. Sidhani kama kuna ndoa tena bro, I'm telling the truth. Sidhani kama kuna ndoa tena. Sidhani kama kuna ndoa tena. Sidhani. Hadija, sidhani. Yani sidhani. Sidhani yani. Sidhani. Sawa.